Lakini kwa akili ndogo, ukitazama dawa ya kimagharibi ikiwa ya presha au ikiwa ya ugonjwa wowote ule, inaweza ikaleta nafuu kwa upande mmoja, ikaleta madhara kwa upande mwingine, tena madhara mengi sana. Zimekuwa zikifanyika hivyo katika mifumo ya kibiashara. Sasa mtumia dawa ana hiari atumie dawa ya kimagharibi au atumie dawa inaonekana ni ya kiasili ambayo haina maana yoyote kwa mujibu wa mitazamo ya baadhi ya watu. Kinachonipa faraja ni kuona vijana wengi na wengi katika bara la Afrika wanarejea kwenye asili yao, kutumia dawa zao, kutoa elimu juu ya dawa zao, kuzieleza, kuzitengeneza vizuri, zikawa na tija nzuri kwenye jamii husika. Kwa hiyo tunapiga hatua. Kuchelewa kufika sio sababu ya kushindwa kufika unapotaka kwenda. Nimeona nianze na hili, alafu niende kwenye jambo lingine. Mzee wangu kaniuliza, T.R.Msigwa, kwenye mazungumzo yako ulisema kuna mtu atakaa miaka 2.5 hadi miaka 6. Nilimueleza hukunifahamu tu. Nilisema wenzetu, mtu akipata negative wanamfuatilia kwa sababu wana kifungo cha kutosha. Wanaweza wakafuatilia kwa kipindi kirefu, sio miaka 5 tu, mpaka miaka 10. Ndio wanakuja kuzungumza mwenendo wa mtu yule aliyekuwa kwenye sehemu ambao wao wanamfuatilia. Na tafiti ya wenzetu, watu 30, miaka 15 iliyoisha, bajeti yake ilikuwa ni milioni 300. Watu 30, bajeti yao ni milioni 300. Kwa hiyo ukitizama mtafiti wa tiba asili au mtafiti wa dawa za miti, hana bajeti hata ya milioni 100 ya kufanya tafiti hizo. Bahati mbaya, propaganda na mitazamo ya baadhi ya Waafrika wametupa asili yao, hawathamini asili yao, wanakumbatia na kukimbilia mitazamo mingine. Kwa mfano, T.R.Msigwa ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9 na katengeneza barabara yake inaonyesha mtu akiwa positive anaweza akawa negative. Kuna watu wanaamini hilo, kuna watu hawaamini hilo. Kuna watu wanampongeza Msigwa, kuna watu hawampongezi Msigwa. Ukiwa binadamu lazima uzingatie mambo mawili. Kuna watu watakupenda kwa sababu zao, kuna watu watakuchukia kwa sababu zao. Sasa T.R.Msigwa anawezaje kumfuatilia mgonjwa kwa muda wa miaka 5 au miaka 6 au miaka 10? Bajeti hiyo anayo? Au je, akishaweza miaka 5 anaweza kuendelea au hawezi kuendelea? Tatizo kubwa ni kipato. Nilitoa mfano mtu ambaye kafanya research ya T.R.Msigwa, kakaa miaka 2.5 kwa kutumia mwongozo wa T.R.Msigwa, afya yake iko salama. Lakini changamoto yake, juisi ile ambayo inatakiwa